Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time ya kuhabarishana zile taarifa zote za kimichezo kupitia chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa zote za usajili utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama tulivyofanya dirisha dogo kukuletea usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga, hivyo hivyo pia tumejipanga dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu kukuletea taarifa zote za usajili wa Simba na usajili wa Yanga. Pia Simba wanamsajili nani, wanamwacha nani, taarifa hizo utazipata hapa. Yanga wanamsajili nani, wanamwacha nani, taarifa hizo pia utazipata hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za kimichezo. Kufanya wewe ni kugusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula. Ukisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza, kwa sababu tu tayari umeshagusa neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii, ukiwasha tu data, basi notification ya channel hii ama ya habari itakurejea moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zote za kimichezo, hususani usajili wa Simba na Yanga, dirisha kubwa la usajili ambapo kwa sasa tumejipanga vilivyo kabisa. Lakini nina listi ya majina hapa ambayo yapo ndani ya mafaili ya klabu ya Simba. Kuna taarifa nyeti ndani ya klabu ya Simba kwamba baadhi ya majina ambayo nitakwenda kukutajia hapa ni miongoni mwa majina ambayo yapo kwenye faili la mabosi ndani ya klabu ya Simba. Wa kwanza nikianzia hapa nyumbani yupo Faisal Salum kutoka Azam FC. Kumbuka Faisali na Azam wanamalizana mwishoni mwa mwaka huu mwezi wa 12, yani Disemba, mkataba wa Faisali na Azam utamalizika. Hivyo ligi ikimalizika, Faisali atabakiza miezi 5 tu ambayo itamfanya azungumze na klabu yoyote ambayo inamuhitaji, na Faisali hayupo tayari kusaini kuendelea kubakia Azam. Hivyo Simba wanapigilia msumeno kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mwingine ni Dede Junior, huyu ni mshambuliaji kutoka na klabu ya Golden Arrows pale nchini Afrika Kusini. Huyu ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini, Dede Junior Dion ambaye amefunga magoli 17 na asisti 5 ndani ya Golden Arrows na kunako ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Kocha Steven Barker anamuona kwamba Dede Junior ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao anakwenda kuwasajili dirisha kubwa la usajili hilo. Jina la pili ni Dede Junior baada tu ya kukutajia hapo Faisal Salum. Hivyo Dede Junior ni miongoni mwa jina la mshambuliaji namba 9 ambao ndiye top scorer wa ligi kuu pale nchini Afrika Kusini. Mwingine ni Kevin Bakari, huyu ni mshambuliaji kutoka na klabu ya ASEC Mimosas, naye pia amefunga magoli 9, amefunga magoli 17 na asisti 4 msimu huu wa ligi kunako klabu ya ASEC Mimosas na ligi kuu ya nchini kule Ivory Coast. Hivyo Simba wanamwangalia kama mshambuliaji ambaye watakuja kumwongeza katika kikosi chao kuhakikisha kwamba wanapata mabao ya kutosha. Kumbuka kwa sasa namba 9 ni Selemani Mwalimu Gomez ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba wanamuona Dede Junior mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Afrika Kusini pamoja na Kelvin Bakare, huyu ni top scorer pia wa klabu ya ASEC Mimosas kama ndiyo muhimili mkubwa katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Mwingine ni Adie Afonso. Adie Afonso huyu ni furubaki ya kulia kutoka kwa klabu ya Petro Atletico ya pale nchini Rwanda. Kumbuka huu jamaa bwana ni beki wa kupanda na kushuka, ni raia wa Angola. Hivyo Simba wanaona dawa ya kudumu katika ile mbavu ya kulia ni huyu Ade Afonso. Simba wapo katika mikakati ya kumsajili furubaki huyu ya kulia ambaye ana uwezo mkubwa wa kupanda na kushuka na ana urefu wa kutosha kucheza mipira ya kichwa. Hivyo Steve Barker anaamini kwamba Adie Afonso atakuja kuleta upinzani mzuri katika furubaki ya kulia ambapo Shomari Kapombe yupo Huko. Mwingine ni Claude Gilimugisha, raia wa Burundi ambaye anakipiga na klabu ya Al Hilal Omdurman. Simba nao pia wananyatia saini yake katika dirisha kubwa la usajili. Claude Gilimugisha, moja kati ya nyota ambao wanazitoa udenda timu kubwa za Afrika. Yanga nao pia walihusishwa kumhitaji Claude Gilimugisha, lakini Simba ni miongoni mwa jina ambalo lipo katikati ya mafaili ya mabosi ndani ya klabu ya Simba, akiwepo Claude Gilimugisha kutoka Al Hilal Omdurman, yupo Faisal Salum kutoka Azam, yupo Dede Junior kutoka Golden Arrow ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, yupo Kevin Bakari pia ni top scorer wa nchini Ivory Coast kunako klabu ya ASEC Mimosas. Pia yupo Adie Ofonso, huyu ni fullback ya kulia kutoka Petro Atletico ya Rwanda, na huyu ni Muangola, moja kati ya majina ambayo yanatajwa kuja kuchukua mikoba ama kuwa backup, kuwa kumrithi Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Haya ndio majina ambayo yamependekezwa ndani ya uongozi wa Simba kwa ajili ya kupata saini zake, kama nilivyokuambia Claude Gilimugisha kutoka Al Hilal Omdurman, raia wa Burundi. Hakuna mtu ambaye hamjui uwezo wa Claude Gilimugisha ndani ya klabu ya Al Hilal. Faisal Salum yeye huwa anaumendea UMVP wa ligi kuu ya NBC. Hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Faisal Salum. Dede Junior mshambuliaji kutoka Golden Arrow ambaye ndio top scorer wa ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini. Kuna Kevin Bakare pia, huyu ni top scorer ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Mwingine ni Ade Ofonso, huyu ni fullback ya kulia kutoka Petro Atletico ya Angola. Wote hawa wanahitajika ndani ya klabu ya Simba dirisha kubwa la usajili. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote.